Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakushukuru sana kwa kunikaribisha hapa Kawe ili tuweze kuzungumza mambo machache na wafanyabiashara ambao mmepata majanga makubwa. Poleni sana. Lakini kushukuru wewe mkuu wa wilaya pamoja na viongozi wote wa wilaya, jeshi la polisi, jeshi la zimamoto, vikosi vingine vya majeshi yetu ya Tanzania. Ndugu zangu wanakawe, nimekuja hapa kuwapeni pole. Kwanza kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI ambaye ndiye amekuwa kiongozi wetu, ndugu yetu Mchengerwa. Lakini zaidi wakati tunakuja hapa na jana pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipiga simu kuwapeni pole kubwa sana, kwa sababu moto huu ameuona wakati akiwa amemaliza ziara katika mkoa wa Kigoma, wakati akiwa amemaliza mkutano wake wa kampeni katika mkoa wa Kigoma, na sasa kuelekea maeneo mengineyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia anawapeni pole kubwa ndugu zangu wanakawe, baada ya kuunguliwa kwa soko hili ambalo limekuwa ndio chanzo cha chakula kwa familia zetu nyingi. Pokeeni pole hizi na salamu hizi kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa mikono miwili na mioyo mikunjufu. Lakini jambo jingine la muhimu sana, nimeona hapa, nimetembelea, nimeona namna majanga makubwa yalivyofanyika. Nimeona moto namna ambavyo umeleta madhara makubwa. Hapa nimeona kuna wafanyabiashara, naambiwa wapo zaidi ya wafanyabiashara karibu 1000 wanaofanya biashara hapa, ndio au sio? Kiongozi wa wafanyabiashara wa Kawe yuko wapi? Wako wangapi wafanyabiashara hapa kwa data zako? Wako 1000. Hapa naambiwa kuna wafanyabiashara karibu 1000. Sasa hiyo data iwe kweli kweli na iwe sahihi. Tatizo la masoko yetu haya hayana data. Ikifika muda kuanza kutafuta data hapa, data hazipatikani. Kwa hiyo agizo langu la kwanza kwa uongozi wa wilaya, masoko yote kwa sasa tupate data halisi ya wafanyabiashara wa kudumu katika masoko hayo, ili hiyo itusaidie. Tulikuwa na soko la Kariakoo limetupa tabu namna ya kupata tena wafanyabiashara, kwa sababu kila siku wanaongezeka watu. Kwa hiyo hii mkuu wa wilaya tupate data. Lakini jambo la pili, soko hili lazima lijengwe. Na kwa kuwa mkurugenzi uko hapa, soko hili na shauri kama mkuu wa mkoa, na kwa sababu katibu tawala yupo mkoa, katibu tawala yuko hapa mkoa, yuko hapa, ambaye yeye ndiye mshauri mkubwa wa mkuu wa mkoa. Kwa sababu ya udharura huo, kwanza wafanyabiashara wale baadhi ambao wameathiriwa katika soko hili wahamishiwe mara moja katika lile eneo lililoko pale la National Housing. Wakienda pale, kwa sababu kwa muda huu hatuwezi kukarabati soko hili watu mkiwa hapa ndani. Kwa hiyo chukueni hatua kwa haraka. Mkurugenzi, jengeni zile sheds pale kwa haraka, halafu baadhi ya wafanyabiashara wahamishiwe pale, wakati tunapanga hatua za haraka za kuweza kukarabati soko hili. Lakini jambo la pili, soko hili lazima lijengwe kwa haraka, tena lijengwe likiwa standard. Na mkurugenzi yuko wapi? Mkurugenzi? Mkurugenzi yuko hapa. Sasa mimi mkuu wako wa mkoa naelekeza kwamba soko hili sasa kaeni haraka ili anze kujengwa vizuri. Sio hivi vibanda vibanda hivi. Hivi ni vibanda vibanda, havina hadhi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kwa muda huu. Wanakawe hoye. Kawe, hebu angalieni hapo kuna magorofa pale kwa mzee Jakaya pale, si ndio? Mnaona hapo pendeza yale, kuna magorofa mengine yako hapa kwenye uwanja wa Tanganyika Packers. Yote yale yameshanunuliwa yote. Maana yake ni kwamba eneo hili ni eneo muhimu. Hatuwezi tukabaki sasa na vibanda hivi. Kwa hiyo mkurugenzi, ndani ya siku mbili niyo nimepata ramani ya soko hili, namna linavyotakiwa kujengwa. Lakini itakapojengwa hakuna mfanyabiashara atatoka. Kama ni muda wa kurudi, wafanyabiashara wote mtarudi. Lakini katika kurudi, mkija kuangalia kitu kilichopo, na nyinyi mtakuwa tayari sasa kuchangia maendeleo ya taifa lenu vizuri, kwa sababu hapo lazima itawekwa zaidi ya bilioni 1 ili tujenge soko zuri, na hela zipo, lazima zianze kutengeneza michoro hapa haraka sana. Lakini jambo la tatu, Kwa yule kiongozi wa wafanyabiashara, hili ni eneo la serikali. Sasa huwa kuna tabia baadhi ya watu hawataki kutoa kodi, hawataki kufanya nini. Itakapokuwa limejengwa tunakabidhi wewe, kila mmoja shiriki kuchangia maendeleo ya taifa lake. Tukisema kibanda kinalipiwa, kinalipiwa. Sio muda wa siasa, si ndio? Umeelewa ndugu zangu? Ehe. Jambo la nne, nafahamu wafanyabiashara hapa wamepata athari kubwa. Sasa mkurugenzi, andaa milioni 100 ifikapo kesho jioni, ambazo hizi wafanyabiashara hawa wakupe utaratibu namna gani watazitumia pesa hizo kurejesha mitaji kidogo ambayo imeathirika. Milioni 100 zitoke kesho kwa ajili ya wafanyabiashara hawa, wakae wao kwenye vikao, waseme namna gani milioni hizo 100 zitatumika bila kuibiana, bila utapeli, bila kudhulumiana, bila jambo lolote. Kawe oye! Hayo ndiyo maelekezo, kwa sababu pesa hizi ni za kwenu wenyewe, na Tanzania hela hizo zipo za kutosha. Hayo ndiyo maelekezo yangu. Lakini jambo la mwisho, kwa hiyo uongozi wa soko na viongozi wa kata, mtakaa na mkurugenzi, mtakaa na mkuu wa wilaya, mtaplani vizuri namna gani milioni 100. Ndugu yangu kiongozi wa soko, namna gani milioni sio ya mtu mmoja wala sio kikundi cha matapeli wachache.
100. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mkienda kwa namna hiyo itakuwa ni kama mmekunywa maji ya beti. Na maji ya beti nadhani unafahamu yanakata utumbo mapema sana. Ni pesa ya serikali ambayo tunataka ninyi namna ya kuweza mtajadiliana mkurugenzi kitaalamu pesa serikali inayotakiwa kutumika, ili angalau yule aliyekuwa na shilingi 100,000 akipata na hela 100,000, akipata sio 20,000, tutajua namna gani tuweze kufanya ili kupunguza kidogo makali ya zile athari mlizozipata. Lakini pia nimepita kwenye soko hili, hata mngelikuwa ni ninyi ndio wakuu wa mikoa au wakuu wa wilaya, hata ninyi mngekuwa na kitu cha kushauri. Nimeenda hapa, hapa zinauzwa gesi, wafanyabiashara wa gesi wanauza hapa, hapa wafanyabiashara wa kuni, hapa wafanyabiashara wa mkaa, hapa wanapika chips. Lazima soko litaungua. Kwa hiyo agizo langu jingine kwa mkurugenzi, kwa kuwa Kawe hapa sasa hivi pameshakuwa ni mjini, pateni utaratibu wa hizi kuni hizi sasa kwenda mwishoni kabisa. Angalieni wapi zinaweza zikawekwa, lakini sio katikati hapo, kwa sababu jana ni hapa, baada ya kuja hapa tumeona vitu vinavyowaka moto hapa ni mbao, ni kuni, ni gesi, ndio zimeshika moto hapa. Sasa tusipopanga vizuri, hata tukileta mitaji yetu itapotea. Lakini na jambo jingine, elimu kwa wafanyabiashara kuhusu umuhimu wa kuwa na bima. Bima ni muhimu, na mkurugenzi, utakapojenga soko hili tena chini ya usimamizi wa mkuu wa wilaya na katibu tawala wa mkoa yupo hapa, kabla mfanyabiashara yote hajaingia lazima ilipwe bima. Hivi leo hapa bima ingekuwa inalipa wafanyabiashara wote hapa, bima ingekuwa inalipa hapa. Ni kama kule Kariakoo, Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya bilioni 28 tujenge tena soko lile. Soko tumesema hata ingia mfanyabiashara yote mpaka tulipe bima, na bima tumeshalipa. Likileta madhara yote bima watawajibika kulipa. Kwa hata hapa bima leo hii bima hapa ingekuwa inalipa wafanyabiashara hapa, lakini kwa kuwa tuna elimu ya bima tayari hizo hela zinakuwa ni za kwetu wenyewe. Baada ya kusema haya, sasa mwenyekiti wa wafanyabiashara hapa, hebu shika maiki, mpeni maiki mtu wa biashara hapa, labda nayo machache pia kutuambia sisi.
Na mkuu wa mkoa toka jana usiku wameweza kushirikiana na sisi kwa hali na mali. Hivyo na kwa leo hii wametoa ahadi ya kutupa shilingi milioni 100.
Mimi ninaahidi kama katibu wa soko kuhakikisha kushirikiana na kamati ya kata ya maendeleo, kushirikiana na viongozi wenzangu wa soko na wafanyabiashara kwa ujumla kwamba hii pesa itatumika kwa kila mfanyabiashara aliyepotea, aliyepoteza mali zake na hata dhulumiwa mtu yoyote. Ninaahidi haya mbele ya viongozi, nitatekeleza. Asanteni sana.